Desemba 20 mwaka huu kulijitokeza idadi kubwa ya Wanakongo kupiga kura, wakiamini ya kwamba sasa ni wakati wa mabadiliko licha ya changamoto kadha wa kadha walizokutana nazo wakati wa upigaji huo na kura hata kwa sasa zinavyohesabiwa, viongozi wa dini wamesema. Tume huru ya uchaguzi nchini humo yaani CENI imetakiwa kutoa ufafanuzi wa kile walichoamua kurefusha siku moja zaidi ya upigaji kura, kwa kuwa hadi Desemba 27 watu bado waliendelea kupiga kura, hivyo ni kinyume cha sheria. Mbali na hilo, waangalizi hao wameitaka CENI kutangaza matokeo ya awali kulingana na vituo, kwani kinachofanyika sasa nacho pia ni ukiukwaji mkubwa wa sheria. Sababu za CENI kuongeza siku moja ya ziada katika kupiga kura zinatajwa ni kutokamilika kwa zoezi hilo Desemba 20, japo haijaainisha ni kwa taratibu zipi iliamua kufanya hivyo. Kambi ya kiongozi mkuu wa upinzani Moise Katumbi na wenzio wa upinzani wameonelea kuchukua mkondo wa kimahakama kupinga matokeo hayo, licha ya muungano huo wa viongozi wa dini kusema wao hawaoni sababu ya kwenda huko, maana wamejaa watu wa karibu wa rais anayewania kurejea tena kwenye kiti chake Felix Tshisekedi. Hapo jana msemaji wa serikali alijitokeza na kuwataka viongozi hao kuwa na subira ya kutangazwa matokeo yote badala ya kukimbilia mahakamani, wakati huu kura milioni 9 tu ndizo zimeshatangazwa na kuonyesha Tshisekedi akiongeza. Ametetea kwamba upande wa serikali umetimiza wajibu kwa kuendesha uchaguzi huo kuwa huru na wa haki, akitupilia mbali tuhuma za upinzani na wanaharakati za kutaka maandamano kuendelea kusambaa nchi nzima baada ya juzi kuzimwa na polisi kwa kutumia mabavu na kwamba dazeni ya watu mjini Kinshasa walipoteza maisha. CENI yatarajiwa kuachia matokeo mwishoni mwa wiki hii, yani Desemba 31. Matokeo ya hadi hivi sasa yanaonyesha Tshisekedi anaongoza kati ya wagombea 18 wa upinzani, ikiwa ni asilimia 76 ya kura milioni 12.5 ambazo zimekwisha hesabiwa hadi sasa. CENI haijasema lolote kuhusu Wanakongo milioni 44 waliojiandikisha, wangapi wameshiriki kupiga kura, japo imekwisha ingiza matokeo ya vituo milioni 46,422 nje ya vituo milioni 75,969 kwa mujibu wa taarifa zake. Ivona Kamuntu, Adhuhuri Live.